Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kama nilivyokuambia kutoka hapa hapa Icon TV, na nipo na katibu mkuu kupitia chama cha ADC Doyo Hassan Doyo, na kikubwa zaidi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020.
Mimi nataka nikupe kisa kimoja cha Profesa Safari. Profesa Safari wakati tuko CUF alisema tusiende machinjioni wenyewe kwenda kuchinjwa. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ambao tume inateuliwa na rais wa CCM. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao wakurugenzi wanaoteuliwa na rais ndio wasimamizi wa uchaguzi. Huku ni kwenda machinjioni na kujiweka kwenye kisu mwenyewe. Lakini vyama vilishiriki uchaguzi. Kwa hiyo Profesa Safari alikuwa hajali athari itakayopatikana vyama kutoshiriki uchaguzi mpaka sheria ikae sawa. Viongozi wa vyama hawakuwa tayari kurekebisha sheria kwa sababu ya uchaguzi. Wakaingia kwenye uchaguzi, na huu ni uchaguzi wa tano. Huu tunaokwenda ni uchaguzi wa sita. Umenielewa? Kama wewe una commitment na ni mkweli, acha kushiriki uchaguzi kwa sababu ya sheria mbovu tuone. Ni uongo tu, hadaa ya viongozi wa kisiasa. Sisi kama tunaamua kushiriki uchaguzi kwamba una hitilafu, tunaacha. Kwa nini usaini kwa sababu ushiriki uchaguzi? Kwa nini ukashiriki na mtu ambaye kaandaa mazingira ya kukushinda alafu unakwenda kushiriki? Wangeacha kusaini hawa wanaolalamika ili vyama vyao viondolewe kwenye uchaguzi, tujue wanachokisimamia ni kitu cha msingi, lakini zile ni siasa tu.
Of course ilikuwa ni exclusive interview. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, na nilikuwa na katibu mkuu kupitia chama cha ADC Doyo Hassan Doyo, na tumezungumza mambo mengi mazuri, lakini bado naendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.